Katika kikao kilichofanywa na waandishi wa habari mjini Kigoma, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema maandalizi ya uzinduzi wa reli ya kisasa ya SGR pamoja na meli nne katika bandari ya Kigoma yamekamilika. Amesema ujio wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan utaashiria hatua mpya ya maendeleo ya sekta ya uchukuzi na uchumi wa kanda ya magharibi.
Ndugu waandishi wa habari, mradi wa pili ni ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha sita kutoka Tabora hadi Kigoma chenye urefu wa kilomita 506 na thamani ya takriban dola za Kimarekani bilioni 2.74. Mradi huu utaunganisha Kigoma na mikoa ya Tabora, Shinyanga, Mwanza, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam pamoja na kuimarisha mtandao wa reli unaozihudumia Burundi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na baadaye Zambia.
Profesa Mbarawa amesema mradi wa SGR kutoka Tabora hadi Kigoma utapunguza muda wa safari kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma kutoka masaa 30 hadi 8, huku ukiimarisha usafirishaji wa mizigo na abiria ndani ya nchi na kuelekea Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadaye Zambia. Mimi ni Kanyuka Jonas Kanyuka wa Muungano Media.
Baada ya kukamilika, safari kati ya Dar es Salaam na Kigoma zitachukua takriban masaa 8 baada ya masaa 30 zinazotumika kwa sasa kwa reli ya kawaida. Sasa ukitoka Kigoma, ukitoka Dar es Salaam leo saa 12 utafika hapa karibuni saa 12 jioni kesho. Sasa tutakuwa tunatumia masaa 8. Hii inaenda kubadilisha maisha ya Watanzania. Na mfano mzuri nyote mmeona usafiri kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Maisha yamebadilika sana. Watu wanaenda Dar es Salaam na kurudi, wanaenda Dodoma na kurudi, ama Dar es Salaam Dodoma na kurudi. Yaani badilisha sana. Tunaamini na kukamilika kwa reli hii itabadilisha sana maisha kati ya Dar es Salaam na mikoa mingine na Kigoma.